Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dodoma na Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamduni kwenye mkutano mkuu wa TAKUKURU Taifa, ambapo amesema kwa mwaka 2021 zimeokolewa jumla ya shilingi bilioni 14.3 na dola za Kimarekani 14,571 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 34,970,400, ikiwa ni matokeo ya kutumia teknolojia ya TEHAMA katika malipo mbalimbali.
Na fedha hizi ziliokolewa na kudhibitiwa kupitia operesheni mbalimbali ambazo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanya. Na kama isingekuwa intervention ambayo imefanyika, basi fedha hizi pengine zingepotea. Mheshimiwa Waziri, mafanikio mengine yanaonekana kupitia matokeo ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika. 78% ya wahojiwa katika utafiti huu wameonyesha kuwa rushwa ipo kwa kiwango cha chini hapa nchini, na 87.7% walionyesha kuwa rushwa imepungua. Hii inatokana na juhudi mbalimbali ambazo serikali ya Tanzania imeifanya kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika kufanikisha malipo na utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Mafanikio katika mapambano dhidi ya rushwa yanabainishwa pia katika vipimo vya kimataifa kuwa tunapiga hatua.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama ameitaka TAKUKURU kufanya vipimo vya rushwa kwa mikoa na kuitangaza, na ile itakayobainika na kiwango kikubwa cha rushwa ijitafakari, huku akimwagiza mkurugenzi mkuu kuhakikisha Tanzania inashika nafasi ya kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki, na wanapotekeleza majukumu yao wasimuonee mtu wala kumbambikizia kesi.
Na sisi kujipanga vizuri katika kuhakikisha mapambano yetu tunayapeleka katika kuzuia vitendo vya rushwa, lakini haitukatazi na haituondoi kwenye majukumu tuliopewa ya kushughulika na wale pia ambao wamekwisha kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa. Ni lazima mambo hayo yote yaende sambamba, ingawa tukitoa kipaumbele katika dhana ya kuzuia. Manake tukianza kusema kuzuia, jamaa wasije wakafikiri tumelala usingizi, hatutashughulika nao. Shughuli iko pale pale.
Sisi kama wabunge tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini katika utekelezaji wa majukumu yetu kuhakikisha kwamba masuala yote ya rushwa katika kupunguza na kuyasemea kwa wananchi tunaipa kipaumbele, kwa kuwa swala la rushwa si la TAKUKURU tu au si la waziri tu mwenye dhamana, bali ni swala letu lote kama Watanzania.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.